Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Jifunze Mapishi. Leo tunataka kupika pilau, chakula kinachoitwa pilau. Kama tunavyoona hapo, tumeshaandaa vitu vyetu vinavyohitaji kiwa kupikwa, na hapa ni jiko langu, sufuria langu nimeshateleka au nimeshainjika. Natumia jiko la sederedani. Haya, katika mapishi yetu ya pilau tunahitajiwa tupate cinnamon ambayo ni mdalasini, cardamom ambayo ndio hiliki, ginger ni tangawizi, garlic ambayo ni kitunguu saumu, salt ambapo ni chumvi, oil ambapo ni mafuta, onion ambapo ni kitunguu maji, and potato ambapo ni batata. Na tunatakiwa tupate masala ambayo yataleta ladha katika au harufu katika pilau. Kwa hiyo leo mimi hapa nimetumia meat masala, na tunatakiwa tupate na mchele hapo. Haya, katika mapishi yetu kama ndo tunavyoona hapa, ndo tunayo cardamom, garlic, salt, meat masala, ginger, cinnamon, onion, potatoes, oil and rice, mchele. Hapa ndio sufuria yetu shainjika. Sasa tunaanza kupika pishi la pilau. Tunachukua mafuta yetu kiasi kidogo, unategemea na chakula unachopika wingi wako, nawe utaangalia mafuta uweke vipi. Mimi sasa nikakwambia tia kijiko kimoja au viwili, sijajua unataka kupika pishi lako kiasi gani. Tunaweka katika sufuria yetu kiasi kidogo. Mchele wangu ni kidogo, kwa hiyo itabidi niangalie nisije nikaweka mafuta mengi. Haya, tunasubiri mafuta yetu yapate moto. Kama tunavyoona hapa mafuta yetu yashapata moto. Tunachukua vitunguu vyetu saumu, vitunguu maji ambavyo ni onion, tunatia katika sufuria. Tunachukua tena tunaweka katika sufuria. Tunatumia jiko la mkaa, kwa hiyo litatu chelewesha chelewesha kidogo, lakini kama tabu. Tunachanganya mafuta yetu yale ya vitunguu maji ili vikae sawa. Tusubiri inapwaga, tusubiri viive, kisha tuendelee na mengi. Kama tunavyoona hapo vitunguu vyetu vinapwaga, tunasubiri viive ili tuendelee na mambo mengine. Tunaona vitunguu vyetu vishakuwa tayari, vishaanza kupiga brown kama hivi tunavyoona. Sasa tunachukua nini, ginger kidogo, tunaweka ginger yetu, tunaweka. Tunachukua na garlic yetu hii tunaweka. Tunakoroga. Tunakoroga tunavyoona.
Haya, tunafuata tunachukua spice zetu, tunachukua cardamom, tunatia cinnamon kidogo, tunachukua hii meat masala yetu kwa ajili ya harufu harufu na washo washo kidogo, pilau hivi washe washe. Tunaendelea na kukoroga, tunaendelea na kukoroga, koroga. Mashallah, inaponukia ila wallahi lazim. Tamani ule hapo hapo tabado. Kama tunavyoona hapo inachemka kidogo kidogo, moto mdogo mdogo ndo vizuri. Unajua chakula ukipika moto mdogo mdogo kinaiva vizuri sana, tofauti unapika tu wewe juu moto kama nini nini, moto mdogo mdogo. Naona vishapo hivyo hapo. Sasa nachukua viazi vyangu ndo naweka, ili sikutaka kutia mwanzo kwa sababu vitakuja kuvurugika. Kwa hiyo itakuja kuleta mushkil, na mushkil mimi katika mapishi yangu inakuwa sipendi. Na mushkil hapa, na mushkil, kuna mushkila. Kwa hiyo hapa tuna koroga koroga ile spice zetu zipate kuendelea. Tunasubiria kidogo. Sasa tunachukua maji yetu tunatia katika mchele kwa ajili ya kuosha. Na huku kule nimeteleka maji ya moto kwenye birika buli ili yachemke. Au mwenyewe ukipenda utochemsha nini, unaweza ukateleka maji mwanzo, ukatia maji humu mwanzo, yakisha kuchemka unatia mchele wako, au unaweza ukatia mchele. Mimi napenda nitie mchele alafu ndo mambo mengine yafuate. Wengine wanapenda kuosha mara moja, lakini mimi sipendi, napenda mara mbili au tatu. Lakini kwa leo nitaosha, kwa vile mchele huu nitaosha mara mbili kwa nitoe zile nongo. Najua chakula kizuri ladha yake ndio hivyo, ule vizuri. Sasa natia mchele wangu katika sufuria, tunachanganya uchanganyike mchele wetu. Unaona? Changanya kidogo kidogo changanyike. Kuna watu wananikera, wananiambia chakula tayari, maana wanasikia mambo yashaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nawajibu bado huku, subirini kidogo, msiwe na haraka. Unaona, unaleta ladha kama rangi kama ya biriani, lakini sio biriani, ile pilau ile. Hakikisha unachanganyisha vizuri, uchanganyike. Nachukua chumvi yangu, nikasahau, bila chumvi inakuwa chakula sicho. Chumvi yangu kidogo, haka naendelea kuchanganya vizuri. Ukitaka unapika la kuku, ukitaka la biriani, la nyama, ukitaka la nini, wewe mwenyewe tu. Kama mimi napika la ngisi, ngisi wangu hawa hapa. Uswahilini huku naona vidudu vidudu vinataka kunikera hapa. Ni ngisi hapa. Nimewachemsha, nimetia spice kwa kila aina unazozijua wewe za duniani nimeziweka. Kwa hiyo lakini sitochanganya humu sasa hivi, nafunika kwanza.
Ile wadudu wadudu wanaotambaa tambaa wale wote. Nasubiria kidogo mchele wetu tupate kuweka maji. Naona tayari, tunachukua maji tunaweka sasa. Kiasi kidogo. Sije tukaweka mingi kwa jaka so wali tena na kuja kuwa bondo sasa. Baada ya wali tunapika bwa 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 bwa. Hiyo inaitwa mushkil na mahal med mushkil. Apendi hapa. Naomba shehua shehua taratibu taratibu. Shوية شوية hiyo inaitwa. Taratibu. Naangalia maji yangu kama ni size au ukiangalia maji kama ni size, weka mko wako hivi tap. Ukiona umezama mpaka ndani ujue maji mengi, umezama katikati ujue maji mengi, maji anze kidogo, tia mchele wako we kama hapa. Mimi nitataka niongeze kidogo sana. Utaniona hapo. Haya. Nataka kukoroga. Naona hapo? Sasa hapo maji kwa tayari. Acha kichemke chakula changu kinachoitwa chakula cha pilau. Je, chumvi nionje kwanza. Chumvi sijui ndio hapa hapa bado. Lakini nakwambia sijui mpakue vipi mbichi. Manake niongeze chumvi. Raha ya pilau chumvi bwana. Raha ya pilau chumvi ndugu zangu. Haya. Kwa hiyo hapa nasubiria liwive chakula chetu ili kupambie. Nasubiria kidogo kipwage. Kama tunavyoona hapo chakula chetu kinachemka kidogo kidogo, moto mdogo mdogo sana. Nimefunika hapo mfuniko ambao unatoa mvuke kidogo kidogo sana na ili uive vizuri. Chakula chetu hicho kinaendelea kupwaga kama tunavyokiona. Kuna watu wanalalamika ambao tunaumiza pua. Ngoja tu niwajibu kwa niaba ya watazamaji wangu. Kwani pua yenu imeishika meta ni naiumiza? Tulieni huko. Rudini tutaleta dawa safe kama tunaumiza hizo pua. Makamasi ya kwenu hapa. Tuletea, tuacheni tupike pilau letu. Kaeni tu huko nyinyi. Hichi tao kenda zako Oman kule. Hamna shida. Subiri kidogo, unajua sisi tunapenda kupiga umu. Tunaona kama ndo mila. Lakini tunaona pilau yetu ilipokuwa na rangi ya pilau nzuri, ladha nzuri. Sio jekundu, sio jeupe. Tunageuza ili maji yachanganyike. Hapa ni tayari kwa kupambia. Sio tunapenda kusema kupambia, wengine wanasema kufunikia. Tunaweka foili letu ile. Chakula chetu kama tunavyokiona tumeshakifunikia, tunasubiri kwa kula. Kama watu kuwa tayari kusubiri kwa kula, asubiri tu. Kama tunavyoona chakula chetu tayari, tunasubiri kupakuliwa tule. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia kipindi changu kizuri cha mapishi kinachoitwa Jifunze Mapishi Alfarsi Alsumri. Bye.